Ambayo iko chaired na Peter Mwema. Your Excellency, nikiongelea kwanza jua kali kwa area zenye zimecover, imefungua gap kubwa sana kwa economy, kwa sababu ukiangalia mali jua kali iko ime create a lot of employment kwa wale majua kali wenzetu wenye walikuwa waezi pata tenda kwa serikali, but through hii program ya affordable housing unapata kuna wale jua kali walikuwa chini kwa ground wameunganishwa, wameform association, wameregister na MSEA, and then tuwezi sema pia ati ni jua kali peke yake walijishikilia. Ni jua kali pia walishikiliwa kupitia bwana PS ambaye aliona ni vizuri sana hii mradi kama inafanywa area yenyu, wacha wale jua kali wako kwa hiyo area wakuwe ni first hand beneficiaries, ndio pia wapate pato na iwasaidie. So Your Excellency, kwa jua kali sector naweza kuambia ime create more employment across the country. Pia unaona jua kali wako more than 7000 wenye, Your Excellency, hata ningeomba one day ukuwe na session nao ndio ujue kweli jua kali wamesaidika na wamesaidia familia zao, na through hiyo channel ya jua kali imeongeza watu wengi mpaka wa mkono, kwa sababu huwezi sema jua kali peke yake watajifanyia kazi. Utapata wako profession hapo wanafanya kazi, but wameemploy another watu wa mkono wasaidie kazi. So ina jua kali sector ime create more employment kwa community na hata kwa the larger area. Ukiangalia through that the money supply, yani imezunguka hapo, pesa zina circulate. Si ile wakati yenye ulikuwa unakaa hapo kupata pesa ni ngumu, but wakati yenye pesa ina circulate area, economy ina grow. Ule mama mboga kwa hapo atapromotiwa na hao, ule mama M-Pesa hapo atapata deposits kutoka kwa site hapo na apate mali yake hapo. Wale wenye wamejiwekea vioski zao watajisaidia nao wakati pesa ina circulate kwa area. Lakini wakikosa kazi ndio unapata kulikuwa na crime rates zilikuwa mingi kwa sababu hakuna kazi, vijana wamekaa idle, na an idle mind is a devil workshop. But ukiangalia kwa sasa wako busy, wameshikanishwa mahali. Tukiendelea kwa hii, nikiongelea hii session nyingine ya settlement, Your Excellency, mimi ni chairman ambaye nimesimamia Soweto East area. Na Soweto East area, Your Excellency, nikitaka kubrief na kuanga na nini zones nne. Kuna zone A, zone B, zone C na zone D. Zone A, Your Excellency, naweza kuambia kuna nyumba zenye tayari watu wanaishi ndani zenye ni 822 units. Hizo tunashukuru Mungu watu wanaona mazao yao. Then Your Excellency, kuna zone B yenye saa hii inaendelea kumalizwa na tuna hope itakimbizwa kwa muda inafaa na tuwork on a timeline, kwa sababu tuko na 4465 units zenye tunatarajia hii mwaka na tutazihand over hii mwaka kulingana na ile plan yenye wako nayo na timelines. Pia Your Excellency, kuna hapa mali zone C na D zenye tulicombine na tukafanya enumeration, tukahesabu watu hapo hivi over 15,000 people wenye wanagojea kurelocatiwa, and then they pave way kwa construction site yenye sasa tunasema hiyo ndio itakuwa kitega uchumi ya Soweto area, kwa sababu hiyo ndio itakuwa the largest nini construction site Kibera. So in total, Your Excellency, kwa zone yetu tuko na over 20,000 families zenye zina benefit na zenye zitakuja kubenefit kwa hii mradi ya affordable housing project hapo Kibera. Asante sana.
Thank you very much, Stanley. Na kwanza, Happy New Year.
Happy New Year, Your Excellency.
Hatujaonana mwaka huu.
Aki tumezungukana na wewe mara mingi.
Sasa nieleze kwa sababu sijafika pale Soweto kwa hivi karibuni. Yeah? Kwanza, I just want to tell these good people, we have very wonderful people in Kenya. Watu ambao wanaishi pale Soweto, tuliongea na wao na tukawaeleza we want to change the houses for you, na wote wamejiandikisha. We've done phase one, wameondoka. Phase two, wameondoka. Phase 3 na 4 ndio tunapanga saa hizi, bila ya kuvunja nyumba ya mtu, bila ya mambo ya demolition, bila ya kusumbua wananchi. That is the program that we have. Na ndio sababu juzi wakati niliona kuna watu wameenda kubomolea watu pale Mukuru, nikawaambia wale wasimamishe na wawachane na hiyo ujinga. Mambo ya kubomolea mwananchi Kenya iliisha. Mambo ya kutumia nguvu iliisha. We have a way that we can work with Kenyans and make sure that they understand And we give them alternative settlement as we develop our slum areas. And Stanley and your committees, you have been phenomenal. You have been great.
Thank you, Excellency.
Kwa sababu nyinyi ndio mnafanya na sisi kuongelesha wananchi waelewe na wajue ya kwamba wakiondoka pale, tukikamilisha nyumba, they will be the first beneficiaries.
Beneficiaries, yeah.
Mimi nataka nikuulize, Bwana Mtuku, umetuongelesha mambo ya jua kali na nimezungumza na wanajua kali wengi.
Kabisa.
Zamani walikuwa wanapata kazi leo, kesho hawana, wanapata mjengo dirisha moja, siku hiyo ingine dirisha mbili. Mimi nataka nikuulize leo madirisha, tulikubaliana na Bwana Hinga ya kwamba hinges, madirisha, milango iwe standardized na tuhakikishe ya kwamba ni quality ambayo ni ya juu. Wewe unaweza kusema ya kwamba mumefikisha hiyo quality? Do you understand that now jua kali wanatengeneza standardized doors? Kwa sababu zamani tulikuwa tunafanya designer, kila door is different from the other one, every window is different from the other one. You understand that?
Yes. Okay, Your Excellency, huko chini kwetu kuna profession bodies. After jua kali tumetengeneza mlango, kuna wale wanakuja supervisors wanaiangalia, kuna hao architects wana make sure it is the right nini door ama windows ama staircase nini zile nini balustrade zile za kuonyeshana kuwa zimepitishwa kulingana na ile drawings, zimepitishwa kulingana na ile quality yenye ilikuwa imeandikwa, such that hatutaenda kufanya a short work yenye itahatarisha maisha za watu hapo usoni. So the quality yenye jua kali ina deliver ni the best quality yenye iko approved under professional bodies. Yeah.
Nakumbuka the first time I met you na nilikuambia hii Kibera
Yeah. Yeah.
tutaibadilisha kutoka slum itakuwa estate.
Yes, in 10 years.
Yeah? Saa hizi umesema the first 800 iko tayari na watu wanaishi. 4,460 something hapo. Hinga, when there is estimated time for us to deliver, I saw some painting going on.
Yes, we are the first blocks zenye tulianza finishes by April, it is done.
So by April. So tell your committee members, April, May, June, we will be handing over the other 4,000. And I also want to tell you, the other 15,000 housing units, we have already issued the contracts.
Yes, we have already awarded the contracts and it's now we just
Yes.